Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwanza nilitaka Mheshimiwa Waziri anisaidie kupata majibu kuhusiana na barabara za jimbo la Kawe ambazo ni barabara za kupunguza foleni ya Makongo, kwa mantiki ya chuo cha ardhi, Makongo juu kwenda Goba. Nimesoma kitabu chako hapa kinaonyesha kwamba kilomita 4 zimekamilika. Sasa kilomita 4 zilizokamilika ni kutoka Goba na kilomita 1 imeingia Makongo. Sasa nilitaka nifahamu kwa sababu zoezi sasa hivi ni kama limesimama na haijulikani kama kuna fedha ya fidia, kwa sababu hapa fidia sijaona na korido ya barabara ina changamoto kidogo. Sasa nilitaka nipate majibu ya mustakabali wa barabara ya Makongo. Lakini pili, nitaka vile vile unisaidie majibu ya barabara ya Wazo, Tegeta Kibaoni, Wazo, Madale kuungana na Goba. Kuna ujenzi unaendelea sasa hivi, lakini nikiangalia hichi kitabu inazungumzia kilomita 5 zinazojengwa sasa hivi, hazizungumzii kilomita 6 ambazo zitaunganisha Madale kwenda Wazo. Kwa ninaomba unipe hayo majibu kwa sababu barabara very strategic. Lakini la tatu, lakini sio kwa umuhimu, tunafahamu kwamba kuna upanuzi wa barabara ambao unatakiwa ufanyike kati ya Tegeta kwenda Bagamoyo. Sasa pale ni kati ya maeneo ambayo yanakumbwa na mafuriko miaka yote, na tutakumbuka katika utawala wa awamu ya 4 viongozi wote walikwenda pale mpaka aliyekuwa Waziri Mkuu Pinda, na tukakubaliana kuna mfereji wa chini utakaojengwa ili kuondoa yale mafuriko na kumwaga maji mto Nyakasangwe. Sasa mfereji ulijengwa na watu wa TANROADS mkoa ulichorwa na watu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, lakini mpaka sasa hivi hakuna hatua zozote ambazo zinafanyika. Sasa nilitaka tu nifahamu kwa sababu wananchi wanaumia sana kipindi hiki cha mafuriko kwamba ule mpango wa ujenzi wa mfereji upo ama kwa sababu kuna mpango wa kuipanua hii barabara kutoka Tegeta kwenda Bagamoyo, basi ndo utajumuishwa katika huo mradi wa upanuzi wa barabara. Mheshimiwa Spika, baada ya kumaliza hayo ya ufupi ya jimboni kwangu, naomba nije kwenye suala la kitaifa la ATCL. Mheshimiwa Spika, nikiangalia randama ukurasa wa 11 tunaambiwa kwamba kwa mwaka huu wa fedha serikali inatarajia kufanya ununuzi wa ndege mpya kwa ajili ya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL shilingi bilioni 495. Mheshimiwa Spika, tunakumbuka vile vile mwaka jana serikali kupitia waziri wa fedha ilitenga vile vile bilioni zisizopungua 500 kwa ajili ya ununuzi wa ndege. Lakini mheshimiwa, ni muhimu ieleweke hapa na wabunge waelewe kwamba hoja hapa sio kupinga ununuzi wa ndege. Hoja hapa ni hizi fedha ambazo tunaziwekeza ambazo ni matrilioni ya shilingi zinaenda kuzalisha ama tunaenda kuzitupa chini na zinapotea kama fedha zingine. Mheshimiwa Spika, nina taarifa ya msajili wa hazina hapa. Msajili wa hazina ndo amepewa dhamana ya kusimamia mashirika yote ya Tanzania. Anasema hivi, ukurasa wa 4 wa taarifa yake: imekuwa vigumu kwa ofisi yangu kuweza kufanya uchambuzi wa kina wa utendaji wa ATCL kutokana na kutokuwepo taarifa za kutosha za kampuni. Kwa mfano, mahesabu ya kampuni yaliyokamilika ni ya mwaka 2014 na 15 tu yaliyofanywa na PwC. Hata hivyo, mahesabu hayo hayajatimizwa, hayajatizamwa wala kupitishwa na bodi. Hali hii imesababisha ofisi ya msajili wa hazina kutoweza kuchambua na kubainisha hali halisi ya uwekezaji ilivyo hadi sasa kuhusu madeni na mali za kampuni. Lakini vile vile wanasema wanashindwa kujua hali ya ukwasi wa kampuni kwa sababu ya kampuni kutokuwa na mahesabu kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kwenye taarifa yenyewe ya ATCL wanasema kwamba shirika halikuwa na mpango wa biashara. Yaani tunawekeza bilioni 500 2017, 2016 17, 17 18 tukawekeza bilioni 500 zamani 17 18, 18 19 tunataka tuwekeze bilioni 495, hapo hatuna mpango wa biashara. Hivi unaenda kuanzaje kufanya biashara wakati hauna mpango? Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna business plan. Tunawekeza trillion shilling. Tunakuja hapa anasema inabidi tuanze kuajiri management yenye uwezo kwa kutilia maana, kwa sababu sasa hivi shirika halina wataalamu wenye uzoefu wa kutosha. Mwenyekiti, bunge lako mwezi wa tatu, mwezi Januari, samahani, walitoa, Mheshimiwa Spika, samahani, walitoa taarifa za kamati kwa niaba ya bunge. Wameita haya wataalamu wa serikali wanaosimamia mashirika yetu. Wamesema kwamba shirika letu mpaka sasa lina hali ya dhofu bin hali na lina madeni ya shilingi bilioni 317. Sasa shirika lina madeni, shirika halina mpango wa biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Shirika halina wataalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaweka trilioni 100. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani, mimi niliomba ili bunge tutekeleze wajibu wetu. Hivi akili inaingia, hivi inaingia akili timamu kwamba kwenye kilimo ambacho kinaajiri asilimia zaidi ya 75 ya Tanzania tumeweza kuweka bilioni 11 tu. Kwenye ndege ambayo tuna uhakika kwamba hii pesa tunaenda kuimwaga chini, tuna uhakika tumeweka trilioni 1. Mimi ninaomba waziri, ukija hapa utujibu, na ni muhimu ukajua, msije mkafikiria mtakuwa salama. Hizi pesa, nakumbuka kina Mramba, nakumbuka kina Yona, hizi pesa tukigundua mmeziwekeza kinyume na utaratibu kama ambavyo nyaraka zinaonyesha, tutawachukulia hatua.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani.